Umelipa soja, pesa ya rent yenye iko pale yenye inahesabika ni shilingi 2700 na inafaa ikuwe 2000. Kwa nini imeenda 700? Kwa sababu unaenda kulipa kwa mkupuo. Mkupuo ni ile inaitwa installment, eh? You have to pay for 30 years. So kuna ka interest kamewekwa juu. That's why tunalipisha 2700 kwa bed sitter. Ingekuwa 2000. But the more you pay an affordable housing house, ukilipa haraka, the more interest inapungua. So nyumba ya bed sitter ni 39. Nyumba ya one bedroom inatoka na 4000. Nyumba ya two bedroom inatoka na 5000. Jameni, hiyo inapatikana wapi dunia hii? So kuna swali lingine?
Kuna swali lingine?
Nilikuwa na swali lingine. Kuna wakati nyumba zilipeanwa pale, zile zilipeanwa 1080, tulikuwa tunaingia kwa portal tunakuta hakuna hiyo bed sitter. Lakini nasikia of late imerudi. Sasa wale watu hawakuwa na hiyo, wameapply hiyo nyumba. Hizi zinasikia na mnapeana 45 na hiyo 100. Sasa watu wata manage time na hiyo time inapeana.
Okay, nimesikia ukisema nyumba za bed sitter zilikuwa. Oh, kuna swali lingine? Asante.
Naomba nikuulize kaka yangu, unapotuambia nyumba pale ya bedsitter ni 3900, naomba uelezea wananchi, hiyo ndo pesa utalipa ama kuna other charges ya zile vitu zenye unaenda kupata pale? Na ukiweka those charges, ukiestimate, unaona inaweza fika pesa ngapi per month?
Okay, nimesema hivi, ukilipa nyumba 3900 unajaribu kulipa nini? Unajaribu kulipa ile pesa ya kununua nyumba, kwa sababu tunatumia model inaitwa rent to own. So nyumba ya bed sitter kununua ni 640. Pale ndani inafaa kuwe tunakata kila mwezi tunakata 2700 ili kwa 30 years ukuwe umemaliza kulipa hiyo nyumba. Lakini kuna charges ambazo ni mtu mwenyewe ana consume kama gani? Gas. Kwa sababu kule unaingia unapata gas, hiyo unalipa kando. Kuna token ya stima, hiyo unalipa kando. Maji unalipa kando, na inategemea na vile unatumia. Lakini order.
Order, members.
Sawa, tunakubaliana?
Ako sawa.
Tunakubaliana. So watu wa bunge la wananchi Mukuru, eh? Bunge la Mukuru. Na mimi nataka niwashukuru kwa ile kazi mnafanya. Naona hata siasa mko sawa, mnaelewa vile siasa inaenda. So kitu nilikuwa nasema kuna zile vitu unatumia we mwenyewe vile unataka, kama stima, stima iko na token yake, na tulipewa tokens 40 wakati tuliingia, tangu hata tuingia haijaisha. Ile gas tangu wale watu waingie haijaisha, hawajaanza kulipa. Ile maji iko ya Nairobi Water yenye iko pale yapita miezi 4 hawajaanza kulipa. So kule mambo ni affordable. Alafu kuna nini? Kuna free wifi. Sikiza.
Sema ya nyumba peke yake, wacha na hizo zingine kwa sababu ya nyumba peke yake.
Sikiza, sikiza, sikiza. Ya nyumba peke yake.
Ya nyumba peke yake.
Sawa sawa. Okay. Kuna wifi pale iko free.
Kidogo kidogo.
Nyumba peke yake.
Okay.
Ameuliza kando na hii 39 ambayo ndio tunafaa kulipa na hizi gharama zingine, stima, maji, nini, tukiestimate mimi kwa upande wangu ukiniuliza naweza sema iko below 5000. Kwa nini? Kwa sababu moja, kwa mtu ambaye tumeona okay, token ya pale ikikukata sana kwa mwezi ni shilingi 400 hapo ukioga maji moto. Sawa sawa. Gas unapimiwa vizuri sana. Hiyo gas ile kilo 6 mnatumia hapa pale unaweza lipa 400, 500, 600 hapo kutumia hiyo gas kilo 6. Tunakubaliana? What else iko pale inalipishwa? Maji tumeongelea. Eh? Stima nimeongelea. Maji sasa, kama kuna kitu iko pale affordable bure kabisa. Maji kwa mwezi, sikiza. Maji kwa mwezi unaweza lipia ukitumia maji sana kule affordable utatumia shilingi 200. So approximately kuishi pale maji kila kitu unaweza tumia 5000 or below.
Kuna swali lingine hapa.
Yangu
Members, order. Ngoja.